Ndio Majembe. Uza.
Ni aje? Nice to see you. Karibu sana manze. Uko fiti?
Majembe ni Majembe ameacha simu.
Acha. Phone ni mavitu ndogo. Simu we GK utapigwa na tutakutetea wewe. GK utapigwa.
No, mimi nipewe Munez. Kocha wangu ndio mimi nipewe Munez.
Sikiza Majembe, huo piga tumekupatia ruhusa.
Simple and direct. Ama situpange za Munez.
Huyo piga.
Na wewe ndio coach.
Majembe, huyo piga ni sawa, hata anatusumbuanga. Piga.
Ai, ama nianze demo na yeye. Nianze demo. Nianze demo na yeye. Wewe Majembe uko na jina ya kizungu?
Brrrr.
Wewe uko na jina ya kizungu? Wewe utapigwa na nyang'anya wake anacheki utapigwa.
Amina jua jina yake ya kizungu.
Unaweza rusha mdomo.
Security tight. Security tight.
Utapigwa.
Security tight.
Nyang'anya goja.
Security tight.
Wewe Majembe, wanauliza kama una jina ya kizungu.
Security tight.
Hapo na jina ya kizungu inaitwa Potiphar.
Mdipo.
Hebu iseme peke yako, umesema vibaya. No, waambie. Potiphar. Hiyo iko kwa ile Spartacus, ndio?
Unajua ukiomoka lazima uandike bodyguard.
Nyumba 1, nyumba 2, nyumba 3. Na mimi niko
Ukiomoka
ndio wasahau, mimi naweza kuwa wasahau. Haizi kuwa maziwa ni mrefu sana. Haizi.
Ukiomoka lazima ukuwe na bodyguard. Ukiomoka. Si ndio tunachunga majei. Tunachunga majei. Bosi, unasikia joto? Unasikia joto bosi?
Yaani mrenga sasa inawaleta.
Unasikia joto? Wapi fan? Wapi ule wa fan? Walete fan.
Majembe, hii mrenga sasa inawaleta.
Ba nyakitingwa igini ba nyakitingwa.
Kunyaro muretwa
Bodyguard, bodyguard 01, bodyguard. Bodyguard 01, bodyguard 01.
Bondo Express eh? Sasa hii ukipata ni Bondo Express.
Bodyguard lazima ukuwe nayo. Hii pesa uko nayo sasa lazima ukuwe na bodyguard. Mimi ndio Munez. Munez.
Sisi tunaitisha vita ya Munez. Kocha ndio huyo ako ready.
Coach, sasa wewe ndio coach wa GK hapo na fight na Munez.
Na yetu sio hiyo. Yetu yenye tutapewa ni Range na mita 10.
Range Rover.
Yeah? Munez kupiga alafu nitoke na Toyota. Ah, hiyo ni no.
Itakuwa mbaya. Na uko na njwanga? Uko na njwanga? Ah, kuna mtu alipigwa njwanga. Msalimia haraka bodyguard, bodyguard, bodyguard. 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 Tight security. Unajua ukiwa na pesa lazima uwe na bodyguard. OdiBets. Goon for hire. Goon. Goon 01. Majembe, ongelesha watu wako. Ongea na kidogo. Ongelesha kidogo. Bodyguard.
Nimeinua. Sasa ndio hiyo reward jo. Reward.
Yeah.
Okay guys, the celebrity is tired.
Wacha ongee. Majembe.
Ipige. Chapa chapa chapa.
Amesema ana njonga mpya ya punda.
Hizo zilikuwa mbwembwe.
Master, acha kusambe kwanza hii Majembe. Unajua kwanza kupigana si mchezo eh.
Bodyguard, bodyguard. Lazima niangalie kama iko sawa.
Wewe ni Munez.
Bodyguard, Sambe.
Hata nyinyi mliona jamaa kupigwa.
Iko sawa, iko sawa. Bosi, iko sawa.
Alipigwa tumbo.
Bosi, iko sawa. Iko sawa bosi.
Congratulations Majembe.
Bodyguard.
Kazi tisa.
Hiyo imetoka kwa Ivano.
Niliona ulipiga top shotter ukawa malo.
Bado ilikuwa hapa.
Aya alisema tulimpiga njwanga.
Alichoka.
Alichoka.
Bado haikuwa.
Haikuwa njwanga. Na sasa Ndodi na Odi tumekuja na mrenga. Ndio ile hapo nyuma umeiona?
Nimeiona.
Umeiona?
Ukiwa na pesa lazima ukuwe na bodyguard.
Majembe umeidigi? Umeidigi?
Nimeidi.
Alafu niambie ukose kutoka nayo hapa.
Umeidiglo.
Hiyo lazima utoke nayo hapa.
Ukiwa na pesa lazima ukuwe na bodyguard.
Umeng'am.
Twende twende twende. Twende kwa bana, twende kwa bana. Excuse, toka wewe. Songa bodyguard, bodyguard.
Ilitugonga njuanga.
Bodyguard, bodyguard. Songa kwa barabara wewe, songa. Songa kwa barabara wewe. Songa wewe bodyguard. Pale kwa gari, twende kwa gari kwanza, usimame kwa gari yako. Toa hii kamera, toa hii kamera, toa hii kamera. Mama hapa bosi, bosi simama hapa bosi. Simama hapa. Hapo sawa bosi. Hapo sawa. Sawa.
Foro, foro. Foro.
Hamjaleta Mbavu the bride bana.
Ah,
Hii ni yako.
Ilikuwa iko yako.
Hamjamleta babe.
Songe nyuma kidogo.
Ah, hii dinga ilikuwa yako.
Eh, jamani.
Ah, silifaa babe
Songe nyuma kidogo.
Tulisema mwenye ameshinda ndio anapewa gari.
Nani alishinda?
Ah, si
Si Majembe?
Nani alishinda?
Majembe?
nilisema kipigwa
Nani?
Majembe?
Nani alishinda?
Majembe?
Chimba, chimba, chimba.
Chimba chale.
Chimba, chimba.
Ama una nani alishinda?
Unajua mtu alishinda?
umeanza Mbavu the Bride. Alifaa kuja hapa ndani.
Majembe sikia, Majembe sikia.
Nani alishinda?
Majembe?
Nani?
Majembe.
Sumulize yako sure yeye alishinda. Hey guys, without further ado, anybody has question for the celebrity?
Tuliagree.
Iza iza iza, mimi hata mimi sijui kupigana. Warasta ni mental. Dondi na Odi.
Angalau ninaongelesha mdosi wangu.
Majembe, mimi nimekupenda tangu zamani men, nimekupenda tangu zamani.
Majembe.
Bosi focus, bosi focus.
Usinilenge sahi manze, usinilenge.
Bosi focus.
Mambo unatakanga mayela.
Naja kuja na nyang'anya.
Tuliaga tujenge kwanza.
Si ndio? Ndio gari yako manze. Umeiona hapo nyuma? Kata se Odi best. Ndondi na Odi. Nasikia Samira huko nyuma anasema tujashinda.
Anasema
Samira na wika, hebu sikia sikia.
Odi wamempatia mpaka bodyguard.
Ami kusema ukweli.
Sikia sikia sikia.
Watu wa Kenya ina rules yenye tunaweza rusha hadi mabuti.
Ujaribu kuongea.
Unataka street fight?
Na kama ameshinda mi sitaki, mi sisemi nataka, lakini tunataka yenye haina rules.
Wacha.
Ananiweza huyu jamaa.
Unasemaje Majembe?
Anakanikana ananiweza.
Mimi ni Majembe anabanja.
Huyu jamaa ananiweza. Eh?
Ah, naku.
Wewe ndo mnyonge wake.
Mimi ni mnyonge tu hapa lakini tukiingia kwa ring.
Haya, sasa bosi. Bosi, sasa wacha magoons waende tupige nini? Tupige ingine bosi.
Haya, congratulations.
Kampuni. Magoons, songeni huko magoons.
Rudi nyuma, rudi nyuma.
Pamela, bagi yangu kwa gari ya moto.
Unajua ukiwa na pesa lazima ukuwe na bodyguard. Goons.
Songa tu nyuma.
Guys, tuko ndani ya gari ya Majembe. Hiyo gari it's a 7 seater as you can see.
Yeah.
Ni 7 seater nzuri hapo. Hapo nyuma space ya watu watatu, 3 3 2 plus dereva na co-driver wake. Yeah, it's ni gari mpya bana, only 62,000 mileage. Ndio hiyo hapo, unaweza angalia. Hii ndio gari Majembe atakuwa anaenda nayo nyumbani leo. Imebrandiwa of course, but anaweza change of course kama msanii anaweza change, atoe sasa maybe hizi branding, but ndivyo unaona hapo gari ni ya OdiBets, registration number it's KDU 860. Yeah. Yes. Poa poa poa.
Yes. All right.
Mrengani ya nani? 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 Mrengani ya nani?
Majembe ni ya Majembe. Gari ya Majembe ndio hiyo inafika mtu yangu. Gari ya Majembe ndio hiyo inafika. Courtesy of OdiBets. Gari ya Majembe ndio hiyo iko hapa nyuma. Mbavu Destroyer haizi onekana hapa.
Tumefika, tujafika. Tumefika, tujafika. Haya, twende tena. Mrengani ya nani? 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 Ati ni ya nani? Mrengani ya nani? Mrengani ya nani? Mrengani ya nani? Huyo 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 gari huyo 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 pewa hiyo huyo huyo hiyo huyo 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 pewa gari pewa pewa gari pewa tena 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 huyo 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 pewa tena tena pewa tena tena piga mtu kio.
Wanaimba njonga.
Mrengani ya nani? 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 Mrengani ya nani?
Piga njwanga. Ni mpiga njwanga.
Twende ile side.
So gari ndo ile pale guys. KDU. KDU. This is a car ya Majembe. Ndo hii hapa. Ndio hii gari ya Majembe mtu yangu. Ndio hii gari ya Majembe. Ndio hii gari ya Majembe.
Jamaa jua hadi kugonya. Si Majembe. Bro, life ikikupata imekupata. Atajua sasa. Wewe jua.
Hata wewe si
Gari ya Majembe ndio hiyo.
Mrengani ya nani? Mrengani. Ndondi ni ya nani? Ndondi ni ya nani? Ya Odi.
Hapa.
Haya, tupose kwa picha kwanza.
Jembe. Ndani ya Morenga.
Halo.
Huyo.
Ongoja drone, ongoja drone.
Your dream. Myself as a role, as a human being, I'm a conveyor belt, and many other influencers and public figures are. When they get you and you are ready, and then the opportunity comes and you had prepared, success is inbound. So prepare. Whatever it is unafanya, wewe piga tizi kwa radio, ni msanii, chonga mistari. Siku moja tutapatana na mimi ama any other person akwambia, bro, rap ni kurecord na post TikTok and your life will never be the same again. So prepare. If they did not ask each other for the challenge, it could not have happened. If they didn't fight the first one and earn 1600, it could not have happened. You see, like right now, Mbavu is a brand. And by the way, Mbavu can get this guy in the next 4 months if he so wishes. Why? Mbavu capitalize on appearance. Wacha kutembea for free buda. Sasa iwe ni brand. Hizo places unaenda umeitwa kama ngurume aje. Nini nini wase lipisha wasee. Njwanga imeumia, unataka kwenda na njwanga imeumia. Why kulipie, ulipiwe flight? And by the Mbavu, right now anybody who's booking you for anything, it is flight for two people because you are your own security. So ni wewe tu na labda manager wako ama three people. So two people, even you. Flight, return, accommodation, hiyo ikuwe standard. That one you don't even negotiate. Nikuja Kisumu. Aya, flight lazima mulipe. Kama mlipi flight bro, hatu usijisumbue, it's not worth it. And then on top of that, accommodation in a nice decent place. Then do maziwa bro isikuje chini ya 50 Gs. Tumia akili. So ukijipanga panga one two nini usave save hapa kule nini unaweza pata ndai ama even a bigger one in the next 3 4 5 months.
Amen.
But mukilalia in the next 6 months your brands will be finished. Watu watakuwa wanaongea juu ya kitu kingine. Unajua Kenya leo wanaongea juu hivi, kesho wanatukana Obinna, kesho kutwa Obinna for president. Ndio siku nyingine hivyo hivyo. Kenyans move very fast. But now that the shining is on you, hiyo nyota imemulika we na Majembe and a few other people who are in the ring, capitalize on it now. If you don't capitalize on it now, wase watawatumia pia. Because kuna msee atakwambia bro, come niko na lunch maze, come tufanye video. Utapiga content, utaenda kwa restaurant zao, club zao, nini zao, event zao, whatever, for thao mbili ama for lunch. Then una realize umelipwa na exposure, hiyo maziwa imedai. Yes, hata maharusi by the way. So right now, mkae chini na management team zenyu mujipange, then capitalize on it in the next 6 months, then you build into something else.
Wow. All right. Thank you so much, Obinna. I know we have a lot to unwind in regards to that, but because of time, let's hand over the car. Then we can have an exclusive with the rest of the
Thank you.
Tuende kazi.
GM, please be on the deck.
Yes.
Majembe, niende pande ile. Panda kule.
Unamtafuta
Songa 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 kidogo.
Utaingia. Wewe unaingia na Benito.
Saidieni side. Yeah. Kwa bebe.
Tuta start
Ben,
Oh.
Ben, fungulie.
Fungua gari, fungua gari.
Arusha hiyo kwa nyuma.
Ngoja ngoja.
Fungua kioo.
Ah, basi tuongeze mtu mwingine anaweza ingia nyuma. Toa hiyo bag.
Ngoja ngoja. Bosi kapoa.
Wal, hebu chukua hiyo bag. Chukua hiyo bag.
Sawa, nisaidie bag, nisaidie bag, nisaidie bag.
Chukua hiyo cover.
Patia mwasi. Nisaidie cover. Sawa bosi.
Patia mwasi mmoja.
Sawa sawa. Wacha ni secure client. Wacha ni secure client. Obinna, lazima ni secure client.
Chimba chimba.
Ha?
Fungua chimba chimba.
Ah ah. Ok ochuno nyaka donj, an dong' akawo video ne. Udhi kaka udhino? Ah? Ah, mano sawa. Wane. Wane, dakika moja. Kiasi tu, achani.
Nimelearn new word. Mano sawa.
Chimba chimba.
Chimba inua.
Chimba chimba. Sasa hapa unaingia kwanza ukiwa nje unachimba.
Mimi wa kwanza kubebwa sasa ndani ya brand new whip.
Obinna, namfundisha kuchimba hii gari.
Yeah, yo.
Juu anajua kuchimba watu.
Walai Majembe hajui kudrive guys, by the way.
So akiwa nje unachimba hii inafunguka. Ukishaingia unasunda kwa mbosho. Ukishasunda kwa mbosho unachimba hii, unaona unakanyaga brakes, alafu unachimba hii kitu imeandikwa engine start.
Unakanyaga brake. Hiyo ya katikati.
Hapo iko sawa.
Alafu inaguruma. Sawa? Ikishaguruma,
Usiguze chini.
na hii sasa vile hata tutafanya seat belt.
Seat belt, seat belt.
Nilikuwa nimesahau hiyo part. Naomba mniwie radhi. Haya, seat belt ni the next thing.
Congratulations chimba chimba.
Niweke AC.
Do you still need the flag? Do you still need the flag and the guy is branded?
Alafu sasa ukisikia watu wa nyuma wanalia, unawadunga auto AC.
Wacha tu gari ibaki.
Unawadunga auto AC safi.
Leave the flag.
Unawekea temperature chini ndo wafurahie kabisa.
Yeah, you don't need the flag and the car is branded.
Iko sawa eh? Si unasikia sasa iko upepo, upepo vile Adigo usema upepo runda. Upepo runda. Alafu sasa for security purposes hatufai kudrive gari kama mlango iko open. Haya, kitu ya alafu very important. Inafanya kazi. Mataa ndio hiyo inapiga kazi.
Iko na ngata.
Erori tena kuongezwa, it's part of content.
Oh.
Eh? Tutapiga hivi tutaenda tutatoka. Haya sasa. Alafu hii ni wipers. Wasee maji inakuja. Nimewapatia warning.
Umesema Majembe unaweza oga kwa gari.
Unaweza oga kwa gari.
Unaona kuna maji. Na iko na sabuni.
Umesikia upepo? Umesikia upepo? Hii ni ngoma yako sister. Lakini hatutacheza kwa sababu ya Obinna alitufundisha kwa sababu ya copyright hatutaicheza kwa sababu vitu zetu zitadunda. So naomba wapi media director?
Unasikia vile anachoma?
Naweza take off?
Tumeanza kuita Majembe aje.
Umesikia anaitwa Majei. Umesikia unasikia marembo wamesha kupatia nickname.
Wanakujia hii gari.
Majei.
Haya, songeni hivi tu drive, songeni hivi tu drive kidogo.
Nakwambia Bravo nikiona anaweza toka. Fellow men of God. Nice one. Ni pesa. Ni pesa. Tuko safire. Majembe amechimba chimba, ameshachimba hii ndai. Majembe ameshachimba hii ndai.
Majembe uende driving school bwana.
Wewe ndio uchukue DL mbio mbio.
Na wewe ulijua umesha win last week. So ushaenda driving school. Hapo tunaamini that gari inakuja.
Alafu sasa si unaona iko empty. Nataka uexperience kuingia station usemee jaza. Hakuna kitu tamu kama hiyo.
Na aweke mafuta na pesa yake.
Na uogopi, unaenda unaingia unasema jaza. Alafu unanipigia unasema till number ndio hii. Hapo hapo. Iko sawa. Tusonge ama?
Ati tuweke ngapi?
Songe.
Jaza.
Alafu iko hapa chini ndio handbrake.
Jaza.
Haya tuende.
Majembe ndani ya mrenga. Majembe ndani ya mrenga.
Halo.
Jackie, smile kwa bosi uko sawa?
Una protect mtu mwenye anaweza kupiga.
We will remember this day and we will remember we did something big in Kenya, East Africa, and the world. Let this day be the beginning of many. In Jesus' name we trust and believe. Amen. Arocho, naomba utuguide.
Yes. Thank you.
Twende pale.
Tupige shughuli. Now, well, my colleagues from the Fourth Estate, we are moving to the next session. I'm about to hand over the vehicle to our guest of honor. So I'm requesting tusonge nyuma kidogo. Obinna, our guest of honor, my GM and my head of...
Huyu jamaa anataka interview nini?
Excuse me. Sorry. Okay, guys. One meeting, please. There's a key that will be handed over with my GM na my head of marketing. Watakuwa na handover. A moment, songe nyuma kidogo jamaa.
Songe nyuma kidogo.
Songa nyuma wewe. Songa nyuma.
Oe, tusikizaneni jamani. Tusaidianeni kidogo.
Guys, naomba tu just
Songe nyuma. Kidogo, songe tu jamaa. Please.
Security iko.
Haya, Ian.
Wote pia unaomba usonge nyuma.
Ian. Nichukulie support eh. Finya finya kidogo. Close it in. Okay. Obinna bora nakuona mbali. I need you somewhere here. Majembe kuja hapa. Kuja hapa ndani. Yes. So yeah, put it tight. Thank you. So guys, a baby show nimekuona. Naona uko area. Thank you. So we smile guys as we present. Kidogo eh? Sorry.
Kidogo. Tuangalie Ian.
Guys, jamaa nawaomba.
Bro, pumua.
Yaani bado amekaza.
Bado amekaza mpaka sasa.
Okay, tuko ready eh? Tuko ready? Haya, Ian, nichukulie nini?
Tuangalie Ian.
Hebu nisongee hapa niketi huko.
All right, ladies and gentlemen, it's official.
Oh yeah.
Majembe is getting a brand new car from Vurugu courtesy. Shika kifungu yako kwanza, wainulie juu, inua kifungu yako juu.
Hakuna kurudisha.
Shika kifungu yako wainulie juu kwanza.
Hodi wakitenga wametenga. Hodi wakitenga. Tenga na kupeana.
Leta nikushikie hii hivi.
Hodi ni kama wakamba, tunapeana ya ukweli.
Yake
Hebu songa hapa.
Kifungu ndio hiyo baba.
Actual key. For purposes of security of course, we dig up the lock.
Yes.
I will be nailing the lock to secure lane.
Yes.
So shikilia hapa kwanza.
JJ.
Majembe nataka smile.
GM hujamwambia iko na mpaka insurance. Mwambie. Hodi wamekuwekea mpaka insurance GM.
Unatoka kama umeenda.
Mwambie.
Haya, Majembe. Nataka uingie Obinna ndani. GM na Majembe hapo mbele. Obinna
Kidogo tu.
Haya, watatu eh?
Na hiyo key.
Leta ile key dami.
Ile kubwa.
Haya, piga.
Obinna, Dedan, Majembe, Ben.
Tusonge, tusonge, tusonge. Hey. Hivi ndio tokea hapo.
Okay. Ah, iko upside down, sorry.
Ningeshangaa.
So in fact, he needs to be
Oh, sorry. Sorry, sorry, Ale.
side.
Hivyo sawa. Ama niende wapi?
Hata hivyo sawa.
Hivyo sawa. Watu watakuona sura yako buda.
Hataki wajue.
Hey, ndio wewe buda. Ndio wewe itoe umeona buda. Hapo sasa.
Angepata ile alifight nayo.
Ndio hiyo sasa.
Huyu dem
Je. Kuje ukwe mweupe.
Ah, utajuaje? Huyo kwela.
Hapo sasa bosi Dedan na Majembe na Obi.
Haya, tusonge nyuma hapa kidogo tu jamaa. Majembe nitakuwa na smile, tutakunyang'anya gari. Hii trouser yangu ni kibed tu.
Zako zako mwenye ako hapa katikati. Shika baba, shika hivi, finya zote mbili pamoja, finya tu hiyo video hapo.
Ndio hiyo.
Well done.
Umeweka ngumi vizuri Majembe.
Sema na kutenda. Ni kama Wakamba wakikutengea wanakupea. Ni kama Wakamba.
Nani Ben ingia.
Security, security.
Smile, smile Benito.
Chimba chimba.
Chimba chimba.
Chimba.
Wakirusha bendera.
Tumpe sasa hiyo. Ingia hapo. Haya, wacha niingilie hiyo. Just to introduce the guys wale wako mbele yetu. On my immediate left is the head of marketing at Odibet, Benedict. Next to him, no, I'll move to the other side. Of course, we know the organizer, Mr. Obinna, the winner of the event. Last but not least, my general manager at Odibet, Mr. Dedan Mungai. So, tutakuwa na remarks. We'll start with the remarks from the marketing director, and then we'll proceed to have remarks from Obinna, and then of course we'll have remarks from our winner, and then the GM will wrap it up to tell us exactly why we are here. So without any further ado, Benedict, the marketing director at Odibet. Karibu sana.
Ladies and gentlemen, my dear, our guest of honor, Majembe, Obinna, my colleagues, karibuni sana. I believe we all know why we are here today. Kwa wale wenye hatujui kwa nini tuko hapa, naomba tafadhali kidogo tusonge kidogo hivi watu waelewe kwa nini tuko hapa leo. As you can see, sisi tunasema na kutenda. So I believe my GM atakwambia mbona tuko hapa kwa wale wako nyumbani. Let's just say that Odibets is serious, very serious about sports. Na si sports pekee, every other talent, we are here to nurture your talents through our Odi Mtaani initiative. So this is just the beginning, it's just the tip of the iceberg. The year is still long, mtajionea mambo mengi sana. Kwa sasa sitaki kupromise mambo mengi sana, sisi tuna deal na matendo. Otherwise, I would like to introduce Obinna. Akuja tuambie moja mawili and then we will continue from there. Asanteni sana.
Thank you, thank you very much. Obinna njoo.
Why are these mics here?
That's a good.
And we are talking from over there.
Brian needs you here, please.
So, oh.
This is
Open media session so they'll ask questions.
Oh, so these ones are okay here.
Yes, these are just for the remarks. Eh?
Oh, okay.
Thank you. Karate.
What's up, everybody? Oga the Top is in the building. It has been a beautiful run. The Vurugu finally comes to a conclusion. It was a beautiful game. I'd like to take this opportunity to thank everybody that made it possible, from the people who watched it, from the people who supported it, from the people who fought it, from the people who hated on it, and all the fighters who also in the ring and made it possible. Asanteni sana. But ni God for God. Without God, this could not have been possible. And then we put together something beautiful that has never happened in East and Central Africa. It was the first one of its kind, and we do hope that we have others, not only in boxing, in many other sports as well. All right? It was the highest attended and the fighters' highest paid, highest grossing, all-time greatest championship that has happened in East and Central Africa. And it was possible because of you guys, from the fighters, and all of you guys who attended. My partners and sponsors, asanteni sana. Wale watoto walisema, mazee, we believe in this dream, and they put something, asanteni. Now, special thanks to Odibets. Why? They are the people who looked at me, wakaona venye nimesumbuka, nimeteseka, nimeenda left, right, wakasema, Obinna, let's sit down and let's talk. All right? Odibets decided to come on board and told me, Obinna niaje, we want to make this price even more amazing. Because when we started, the idea was, instead of 1,600 that they had gotten previously, let's just put it to a million. And I mentioned a couple of my friends that I said will come on board and we do it. I didn't even know where I'd get this a million from. And I also said the person who will be defeated will give 300 G's. I didn't know where it would come from. And I said all the other undercuts, winner 100 G's, mwenye amepigwa 50 G's. I didn't know where this would come from. But somehow it all worked out beautifully.
And Odibets, when they came on board, wakasema, "Bro, you know what? Tunaweka mnganya, tunaweka machine, tunaweka mrenga," and just like that. A lot of people didn't believe it until now. You'll even see the comments in this video. The people say, "Hiyo gari amepatiwa kweli? Hapana, yeye akitoka hapo ananyang'anywa." Yeah, you'll wait and see. Na Odibets maze, big up. Yani mulisema na mukadu. Makofi, mmeshikilia masimu but top shotter, top shotter. Mrenga, hey Buda. Majembe, you have no idea. Kwanza wewe nimesikia kuna petition uko naye. Ati Mbavu sijui amesema apatiwe mrenga, alafu pesa yote, alafu mrudishie njuanga yake. I don't know how true is that, but it's a story that's making a headline huko online. You know, since Facebook got monetized, a lot of people are putting fake headlines and everything. Personally, sijaiona bado, but ikifika hapo tutaiona tu venye itasonga. But thank you so much, Odibets. Tumesimama na mimi na tumepika ikaiva tukaipakua. Sasa hii ni Dondi na Odi. Let this not be the last. Let's even have another bigger one.
Amen.
Let's have another better one, inshallah. Si ndio?
Amen.
Ya kwa yote machache, I'd like now to invite ni mimi ndo na invite chief guest.
Yeah, hiyo utaniachia.
Oh, hiyo ni oh, haya sawa sawa. Sawa sawa.
Bamba. Before I invite my general manager and of course Majembe, I'd like to take this opportunity. Obinna, good job that you've done.
Leo asante.
It has never happened for guys who, some of us who have been in football for some time, there's a lot of perception that football attracts more than any other game. But it was proven that boxing with good package can attract. So once again, good job, Obinna and your team. It was excellent. It was the most watched on YouTube that day. It was the most watched. We monitored it through monitoring the traditional media, and we realized that there was no other thing that was being watched around this region in terms of sports than this event. Now, before we move to my GM, I'd like to call Majembe to come and give us his remarks. Then tutamkaribisha my general manager.
The newest car owner.
Pia aweze. The newest Car
Chimba chimba.
Huyo naranishwa venye ndakuja ya Munes.
Karibu.
Unajeni majamaa? Chimba chimba inoa Majembe siku zombo.
Halo.
Cheza ndondi na odi.
Yeah.
Peace. First thing nataka kushukuru Obinna.
Pandisha mic oya.
Oga Obinna kwa kitu alifanya. Unajua hii Kenya hata hao maboxers wanashangaa na kuna wengine pia wanashangaa. Juu hakuna kitu imefanyika kitu. Mapro wamecheza games ngapi ngapi, hawajailipwa hata nusu ya pesa yetu, hata quarter ya pesa hapa Kenya, unaona? Na hiyo kitu namshukuru sana. Alafu tena narudishia Odi tena shukrani bana. Juu angekuwa haukuwa tungekuwa unaona? Hiyo support jo. Alafu tena nashukuru mafans wenye wali make sure hii kitu ina happen, hype na nini na hao ma influencers na ma bloggers pia. Nawashukuru sana. Team Majembe, big up wangu Kisumu. Naona mlikaa mka make sure mmekaa mme watch match kwa kitu big. Nashukuru. Tuendelee hivyo. Sina mengi la kusema. Nawashukuru sana.
Ngoja kabla uende. Ndondi na Odibet.
Ndondi na Odi.
Hebu piga ingine.
Ndondi na Ndondi.
Anataka na nini? Asante.
Shukran sana.
Hiyo ndio ilipiga ile
Ile place. Thank you. Thank you guys.
Security wewe songa wewe.
Labda kwa the guys who have just joined us.
Songa wewe.
It's an event ile tuna celebrate Majembe, and as my director of the director of marketing, Benedict earlier said, Odibets does a lot other than e-boxing, and I'm sure my GM will also say something about that. There's a lot that has been done in terms of sports. More than 10,000 soccer balls zimekuwa distributed in the last 4 or 5 years.
About 5,000 uniforms zimekuwa distributed all over this country. Hakuna part OdiBets hajaikanyaga in terms of sports, iwe ni football, iwe ni boxing and any other sport. So at this particular moment, guys, allow me to welcome my general manager, Mr. Dedan Mungai, aweze kutupatia remarks. Makofi jamaa.
Short, short. Shukran, shukran. Thank you so much, guys. To all of you, thank you. Mmestahimili jua sana. Asanteni for your patience. To our partner, Obinna, thank you for making this happen. Thank you for giving us the opportunity to come. As I said, we will take your risk, and it has paid off. To Majembe and Mbavu in absentia, you guys are the ones who stole the show. Without the two of you, hii kitu haingefika hapa. Yeah. I was saying even if Mbavu did lose the fight, he also won many people's heart as much as well how much you won people's hearts. To that end, to the family of OdiBets, the supporters outside there, asanteni sana. Mmesimama na sisi, mliwatch, mkacommit, na sisi tukadeliver. Having said that, over and above this event, we did say at the beginning of last year but one, when we were signing the contract to start boxing at Alchemist, we said we are returning boxing to the former glory days of boxing in this country. Wale watu tumegrow around hii age yetu, si tunajua Wangila.
Ndio.
You know when boxing was boxing.
Boxing.
Hapo ndo tunarudisha boxing. We committed and we've not gone back on our word. We've gotten worthwhile partners like Obinna and uendelee usiachilie. Continue the same spirit. Outside there, watu wa Ndondi tunakuja mtaa yenu. Tumeona Kenya tumefanya Nairobi. We'll start going each county. We want to get talent, we want to grow talent. Tunataka watu watoke Kenya waende wakapigane huko nje. Na si kwenda tu kupigana wapigwe, ni wapigane warudi na mamedali, warudi na do. Vile tu tumeandika kwa hii logo yetu, kutoka block na boka mtaani. Tunataka watu boka tu boka, si violence. Ni unaenda unapigana, unapata yako kitita, una grow maisha. As you can see, the fighters who fought on that day, they've all gotten their money. Life ya Majembe imechange. Hiyo ndo tunataka life ya kila mtu change na dondi.